Ya, tukiwa bado tupo kwenye sekeseke la Mbosso kuweza kujitoa WCB. Of course ukiingia kwenye mitandao yanaongelewa mengi sana kuhusu Mbosso kuweza kujitoa WCB. So kubwa zaidi inavyodaiwa kuwa Diamond amemruhusu Mbosso aende bila mkataba wowote, yani bila kulipa kitu chochote kwake. So utakumbuka wakati Harmonize na Rayvanny wanajitoa WCB, so kuna baadhi ya pesa walikuwa wameweza kuilipa kwa sababu walikuwa wametoka kama wameuvunja mkataba, lakini sivyo kwa Mbosso. So hii aliweza kuidokeza Baba Levo kwenye moja ya Instagram yake. So alikuwa akisema kuwa Diamond Platnumz ameweza kumruhusu Mbosso aende akajitafutie bila kumdai fidia ya kitu chochote, kana kwamba Mbosso ametoka WCB free. So ipo hivyo, lakini kila mtu kwenye mitandao ya kijamii amekuwa akiongea ya kwake kuhusu huu au hivi alivyokuwa ameweza kuondoka Mbosso. Baadhi ya wadau na mashabiki wakidai kuwa Mbosso bora abaki tu WCB kutokana na WCB ni moja ya lebo yenye nguvu na inampushi msanii kama inavyotakiwa. So tumeweza kuona baadhi ya wasanii wa WCB lebo ikiwa inawabeba, lakini huku mtaani wanasikika lakini hawana nguvu. Lakini Mbosso nguvu yake kubwa ameipata zaidi baada ya kujiunga na Wasafi. So utakumbuka Mbosso alikuwa chini ya Mkubwa Fella, ambaye Mkubwa Fella alikuwa na lebo yake au ana vijana wake kwa kipindi hicho walikuwa wanajiita ya Moto Bendi. So baada ya kundi kuvunjika ndipo kila mtu akapita njia yake. Kwa bahati nzuri Mbosso akadondokea Wasafi. So vitu kama hivi hapo. So wadau wameendelea kuyasema mengi kuhusiana na Mbosso kuweza kutoka Wasafi. Wengine wanadai nyota yake itazima. Pia kuna wengine wamekuwa wakijaribu kufananisha kama alivyozimika Rich Mavoko. So utafahamu kuwa mmoja wa wasanii ambao walikuwa wanajoin crew nzima ya WCB, so alikuwepo Harmonize, alikuwepo Rich Mavoko, alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Mbosso mwenyewe, lakini ndo hivyo tena, Mbosso naye ameondoka. Kwa hiyo mpaka sasa tangu kuanzishwa kwa WCB ni wasanii wanne ambao wamekuwa wametoka kwenye lebo hiyo. So hivyo tunaona Rich Mavoko naye alitoka WCB akaja akapotea, tukawa tumsikii. So hivyo, lakini kuna baadhi ya wadau wanadai pia kuwa hata Rayvanny na mwenyewe tangu ametoka WCB ngoma zake hazifanyi vizuri huku kitaani. So utaweza kuona ameweza kuachia EP yake, lakini haina hiti kama alivyokuwa yupo kipindi kile WCB. So angalizo la mashabiki wanadai kuwa Mbosso aendelee kubaki Wasafi. So kwa hii issue ambayo alikuwa ameiongea Baba Levo kuhusu Mbosso kutoka Wasafi bila kulipishwa kitu chochote na Diamond Platnumz. So haya ni majibu ya Ostaz Juma na Musoma. Hebu msikilize Ostaz Juma na Musoma kisha utashusha komenti yako. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.
Mbosso kamaliza mkataba, hajasamehewa pesa, hakuna kusamehewa pesa. Hakuna mtu anaweza kusamehe pesa bwana. Hakuna hata mmoja kule unakojua mpenda pesa ule asamehe pesa, unajua unasikia wewe vipi wewe?
Baba Levo anasema ana nidhamu, ndio maana Chibu amemsamehe.
Amemsamehe kitu gani? Amemsamehe. Unajua mtu akusamehe pesa wewe? Wafanyakazi wake wakiibiwa maiki wanakatwa kwenye mishahara, asamei. Asamsamehe Mbosso. Ulishawahi kusikia Mlimani City kuna nani wafanyakazi wanaibiwa maiki wanakatwa mishahara, wanakatwa mishahara. Alafu Mbosso aondoke tasamehewe. Kwa uzuri upi kwa kufanya Mbosso? Mbosso anaimba baba.
Mbosso asema kipaji changu hakiwezi kumnufaisha mtu. Mbona wewe kataa imezima? Unarekodi au vipi? Unasikia? Mbosso alipo bwana ni kitu kingine. Mbosso ni kitu kingine. Tunapomzungumzia Mbosso tunamzungumzia msanii anayefanya vizuri, msanii ambaye sasa hivi anajulikana kimataifa. Mbosso akienda Kenya peke yake anajaza Mombasa nzima hadi vibibi vijikongwe vinatoka huko, si Maganyakuro wapi huko, si Msambweni, vinaenda Mombasa mjini, Kilifi huko wanakuja kumwangalia Mbosso. Afu Mbosso eti ashindwe kusurvive? Kuna pengo kubwa bana. Mbosso kuondoka ni pigo. Alafu kitu kingine maskini.